Na taasisi nyingi, jeshi la polisi pamoja na majeshi mengine. Kwa hiyo mimi niwahakikishie Watanzania, nimwahakikishie Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imani yake kwangu, sitamwangusha katika hili jukumu ambalo amenikabidhi niweze kumsaidia.
Swala kubwa ambalo linazungumzwa hivi sasa la Tanzania ni swala la watu wasiojulikana, watu kutekwa ovyo. Hili limekuwa gumzo kubwa na wizara yako ndio hiyo. Labda hili unaondoka nalo vipi? Unawaambiaje Watanzania?
Ninachowaomba Watanzania ni subira, lakini niwakumbushe kwamba nchi zote duniani tunategemea jeshi la polisi katika kutuhakikishia usalama wetu, amani yetu na usalama wa sisi kama raia pamoja na mali zetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuamini jeshi letu na tuwape ushirikiano. Niwaombe Watanzania tushirikiane katika kuhakikisha tunalinda tunu ya amani yetu na usalama wetu kama ambavyo tumekuwa miaka yote. Changamoto na tuhuma dhidi ya jeshi la polisi nikiri zimekuwepo kwa sababu mimi ni sehemu ya jamii hii ya Watanzania, na ndio maana Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko ili atupe changamoto hizi tuweze kujipanga upya kama serikali na kuzifanyia kazi. Lakini kikubwa ni ombe wa Tanzania tushirikiane. Nchi zote, serikali zote hapa duniani zinategemea jeshi la polisi katika kuhakikisha usalama wetu kama raia pamoja na mali zetu unalindwa na jeshi la polisi. Na ninachoomba ni ushirikiano, tushirikiane na jeshi letu. Changamoto ambazo zipo, sisi ni serikali sikivu, tumezichukua tukazifanyie kazi ili kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa ya salama na amani.